Of the Lord. Na hata kama alimpata mahali pasipo pazuri, wacha akwambie na tuombee Pastor Christine ili Mungu aweze kumsaidia akae vizuri. Bwana atukuzwe. Maana ninaona Christine Mungu amekusudia kumbariki. Bwana apewe sifa. Ambie mwenzako, linda moyo wako. Mwambie kuna watu duniani mambo yao ni mushenee tu. Praise the name of the Lord. Yaani huyo mtu hana uzuri wako, hana uzuri wa mtu, anaangalia kasoro za watu, anaangalia weakness za watu, na kuliko ajue awaombee, yeye ni kuongea tu na kukuonyesha. Hata kama unaonanga Pastor Steve akiongoza ibada pale, oh. Hata naonaga mkiinua mikono, si unaonaga siinuagi yangu mi, mafuta ya Pastor Steve haiwezi toa mikono yangu chini ipeleke juu. Praise the name of the Lord. Na wako watu ambao wanamchukia hata mtumishi Ben. I remember kuna mtu ambaye aliniambia kwamba Pastor Ben anatakaga kuongea Kiingereza sana, anaonaga kama tu ni yeye amesoma. Hajui tumesoma hapa na tumenyamaza. We can talk English na vocabulary zote. Kwa hiyo aache kuliga na kisungu yake. Imagine. Na ni mshirika. Hebu salimia mwenzako mwambie haya na wako huku. Mwambie haya wako hapa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna watu ambao hawajui uzuri wako. Wanajua tu ubaya wako. Wanajua tu wakati ambao labda walikuona ukiwa chini. Lakini nafurahia mtu ambaye anaitwa Mika. Mika anasema, ukisoma katika kitabu cha Mika 4, I think ni kuanzia mstari wake wa 6, anasema ewe adui yangu, Bwana asifiwe, wacha kunicheka, maana hata kama niko chini Mungu ataniinua. Praise the name of the Lord. Anaambia adui, wacha, funga mdomo. I know niko chini, nimeanguka, niko chini, nimejipata katika mambo ambayo yameniweka chini, lakini anasema wacha kunicheka, Mungu ataniinua. Alafu anasema Mungu akishaniinua, na wewe unayenicheka utaanguka hapa. Na anasema wewe ukianguka, maana ulinichekelea, utakanyangwa, wewe hautaamuka, utakuwa kama matope. Praise the name of the Lord. Ukitaka Mungu akuinue katika maisha yako, shikilia wale wengine. Amen. Kuna watu wadhaifu maishani na wanataka kushikiliwa ndio waweze kufika kule wanaendanga. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Haya, sikiza hii kwa maana leo ninafunza. Ukiangalia katika post za stima, kuna post moja unapatanga ya kwamba imeshikilia ile post ingine hivi, na hii na hii zinatoshana. Ushawaiona? Hiyo inawekwa ikiwa imekaa hivi na hii inakaa ikiwa imesimama. Bwana atukuzwe. Hii ambayo imesimama inashikiliangwa na hii. Bwana atukuzwe. Ndio zile waya ambazo zimepitisha moto ziweze kufikisha kule zinapeleka. Kama hii inaweza chukia hii ambayo imeishikilia, iondoe hizo vikiki, ni kuanguka zitaanguka, na kule kote ambako stima inaenda watu watakuwa gizani. Tuko pamoja? Kuna watu katika maisha hamtawahi waona wakiwa wamesimama, wao wanafaa washikiliwe. Hebu uliza mwenzako, kuna mmoja unashikiliaga? Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba unajua kuna watu ambao katika maisha haya, Pastor Ben, huyu mtu anafaa every time akumbushwe ameokoka. Huanga anasahau.
Mnaweza tembea na yeye, usikie vile anaongea, umkumbushe brother, umeokoka. Bwana atukuzwe. Yaani kuna watu katika this life ili wamuone Mungu, ili wafike mbinguni, wanahitaji kushikiliwa. Inawezekana wewe ndio umeitwa na Mungu ushikilie yule mtu. Ana kasoro zake, ana weakness zake, kuna areas ambazo hajakombolewa kama wewe, anahitaji umshikilie mpaka aweze kukombolewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sio ajabu. Wacha nikutumie mzee wa Idhaka, wewe ni mzee, hutakwazika. Bwana asifiwe. Sio ajabu uhagi mzee wa Idhaka. Amen. Hivyo usikie kwamba ananuka mafuta ya ndanda, unashindwa na ni ndugu. Bwana atukuzwe. Mnajua kuna mafuta wa dada mnajipakanga. Amen. Yaani unamhagi tu unasikia ai, ama unamhagi ukienda kwenda hivi, unajua sisi tunahagiana hivi. Amen. Hebu Pastor Mwangi, wacha nitumie Pastor Mwangi. Muhagiane vizuri, msalimiane alafu muhagi kifua hii, kifua hiyo ingine. Yaani pastor, sasa endeleeni kuhagiana mpaka niache niseme. Wakati ambao anapitiza hiyo mapua, asiki ai, brother ananuka tobacco. Hiyo ni baki fiu. Hebu muhagi tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini brother ameokoka. But hata kama ameokoka, alivuta moja. Alivuta. Praise the name of the Lord. Kazi yako si kumpiga, ni kumshikilia na kumsaidia vile anaweza chomoka kwa hilo jambo. Na kuwa unamhagi mara nyingi ndio usikie kama maombi yanafanya kazi. Praise the name of the Lord. After kumuombea muhagi usikie kama harufu iko sawa. Unasikiaje? Tumpigie Yesu makofi. Ambia mwenzako, shikilia mwenzako. Anaweza kuwa hana nguvu kama wewe, anaweza kuwa hana uwezo kama wewe, lakini my friend, umeitwa labda umshikilie tu. Praise the name of the Lord. Labda utamshikilia 1 month, kuna wengine utashikilia 1 year, alafu kutoka hapo huyo mtu ajisimamishe na yeye aanze kushikilia wengine. Praise the name of the Lord. Anawaambia jipe moyo ndugu, hata mimi nilikavuta nikiwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. I remember tulikuwa na chairman wa youth, alikuwa anajificha nyuma ya choo ya kanisa, anapiga pafu mbili wa wa, alafu anazima na anaingia kwa church. Praise the name of the Lord. Siku moja tukiingia tukiongea juu ya weakness zetu, kuna wakati tulikuwa sisi kwa church yetu tunaongea juu ya weaknesses. Ni nini wewe kinaweza kurudisha nyuma? Unasikiaga namna gani? Unasikia mwingine akisema, "Guy, mimi unaonaga pahali na kaanga. Mimi siwezi kaa na dada kiti moja." Kikaa na dada kiti moja unashidaga akifanya mguu. Unajua watu wanafanyaga mguu hivi. Wengine wafanyaga hivi. Hebu angalia mguu wa mwenzako kama unafanya hivi. Hiyo sitaongea sana. Bwana asifiwe. Sasa ndiye na yule brother alituambia kwamba mimi kile kinaweza nirudisha nyuma ni sigara tu, na mimi nilikuwa najua navuta. Bwana atukuzwe. Tukaanza kuombeana kila mtu na weakness yake, na wapendwa, Mungu alitukomboa wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana mimi kama kuna kitu nilikuwa ninawaambia, even today inanisumbuanga. Magi ukiniona hapa ni nyimbo za dunia. Ile sweetie sweetie number one. Ew, kai, kai, kai.
Praise God. Hello? Hata ni Mungu sijawahi ongoza moja hapa. Bwana atukuzwe. Amen. Kila mtu ana weakness yake. Hebu geukia mwenzako mwambie hata wewe una yako. Praise the name of the Lord. Unaweza pata ya kwamba mwingine ni kukasirika. Akikosewa tu kidogo anakwazika. Hiyo ni weakness. Hiyo ni weakness. Na tapata mwingine naye akikasirika huyo ananyamaza. Mwingine akikasirika anaongea. Na ni weakness. Anatukanana. Akikuita ubwa mbili ndio anakumbuka nimeokoka, anasema na saa hiyo ameachilia gapi? Mbili. Alafu anakumbuka anasema ya kwamba isipokuwa ni kuokoka wewe, lakini mbili zimetoka. Mbili zimetoka tayari. Na hiyo ni weakness. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu geukia mwenzako mwambie kuanzia leo nitakuombea na wewe uniombee. Mwambie sijakamilika. Mungu ananitengeneza. Praise the name of the Lord. Unajua hata kukaa na mtu, imagine unakaa na mtu wiki mzima, wiki mbili, mnakaa na yeye room moja na hujawahi mpeleka hata lunch siku moja. Sio ni weakness. Weakness ya kutotengeneza urafiki. Huh? Uko na hata 200 huwezi mpatia 100 at least akakunywe soda. Hai, ambia mwenzako hata kumaliza hii ibada kabla hujaniangalia, hiyo ni weakness bana. Hiyo ni weakness. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba this year, wapendwa, tushikiliane. Tushikiliane. Tamani kuona Bishop Mûirûrî amefika mbinguni. Kwa hivyo niombee na unishikilie. Hata ukijua my weakness, nishikilie na unisaidie. Na muhitaji Mungu. Mkiniona kwa Jehova, nahitaji uzima wa milele. Basi sijakamilika. Oh my friend, ongea na mwenzako mwambie sijakamilika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo watu ambao wanakuja kutuambia weakness za watu, wacha tuambie ya kwamba wacha tumshikilie huyo brother, ni wa maana mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Kaa sasa, kuna watu wanaongeanga ubaya wa wale ambao wanaongoza hapa, lakini akiitwa hapa maneno inaisha. I remember jana kuna sister alinipigia simu, ni jana, akaniambia there is time alisimama hapa kutoa ushuhuda, na alikuwa ananiambia kutoka wakati alisimama hapa akatoa ushuhuda hajawahi kuwa na peace. Nikamuuliza kwa nini? Eti alipokaa chini alishindwa alisema nini, na ile ushuhuda alikuwa analeta alifika hapa akasahau yote. Lakini anasema na niliongea, pastor, niliongea dakika kama mbili, lakini sijui vile nilisema. Sasa moyo wangu hauna amani, maana nilikuwa na ushuhuda, lakini niliposimama kwenye hiyo mtu madhabahu nikasahau kila kitu. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako madhabahu sio mchezo bwana. Hapa ukiona mtu amepewa courage ya kusimama na kusema kitu, mshikilie. Madhabahu sio mchezo. One day we have our Pastor Ben here. Pastor Ben, wacha nikutumie tu kidogo kwa sababu ya ushuhuda uliotupatia. Pastor Ben. Pastor Ben kuna siku alichomoka akiwa na ujasiri sana kwa jukwaa. Alikuwa naenda kuhubiri na kuna neno alikuwa naenda kuquote. Hebu ambie kuliendaje?
Nilisahau na ikapotea, nikajaribu na kulikuwa na watu tulikuwa tunasoma nao wakanichekelea. Kila wakati tukipatana naona wanacheka, nafikiria ni ile ya crusade.
Praise the name of the Lord. Huyu pastor unaona hapa, one day alisimama na amesimama ili aweze kupeana neno. Akasema Biblia inasema, na unajua pastor anapenda Kiingereza. The Bible says in the book of, In the book of Psalms, unaangalia watu Psalms, huyu enda ukae chini. Praise the name of the Lord. Akasahau kila kitu, akasahau ni Psalms ngapi. Anasema alienda nyuma ya jukwaa kulilia hapo. Kufika nyuma ya jukwaa akakumbuka, lakini saa chance imeshapita. Sasa hakupewa chance nyingine ya kuprove ya kwamba amekubu. Watu walikuwa wanamuona, wanaona brother kusahau maandiko kwa jukwaa. Bwana atukuzwe. Hebu ambia mwenzako, please nishikilie. Mwambie nampenda Mungu, nishikilie. Na mimi sioni kama mnaongea. Hebu geukia mwenzako, shika yeye mkono, shika yeye mkono. Nataka awe intercessor wako. Mwambie please, mwaka huu nishikilie. Mwambie nampenda Mungu sana. Mwambie ukiniona hapa nahitaji uzima wa milele, nahitaji utakatifu. Mwambie nishikilie, sijakamilika. Mungu ananifanyia kazi. Mwambie nishikilie. Ampe Yesu makofi mazuri. Ya, na usikie hii, si kumshikilia na maombi tu, hata mali. Bwana atukuzwe. Geukia mwenzako mwambie hata mali unipatiage Bwana. Mwambie nishikilie area zote, area zote. Mwambie usiniachilie area zote, area zote. So maribu hauna mtu, nishikilie area zote. Unaambia nani? O Wamuheshi ako na mtu? Wacha kuniruka, wacha kuniruka, nishikilie area zote. Shikilie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Pastor Mwangi, wewe utakuwa mbele, utashikiliwa na Wamuheshi. Bwana asifiwe. Na Yesu ambao make sure ya kwamba niko mbele. Area zote, area hii unishikilie. Area hii na mimi area hiyo. Guy, woi. Pe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapolinda mioyo yetu ni kusema tutashikiliana. Maana tusiposhikiliana hakuna kulinda moyo. Na kitu ambacho umejenga mwenyewe hauwezi kubomoa, na huwezi kutaka mtu mwingine aone. Huwezi kutaka mtu mwingine abomoe ulichojenga. Kwa hivyo tuseme ya kwamba Wamuhesh ameshikilia Pastor Mwangi, hawezi taka kuona mtu mwingine akibomoa Pastor Mwangi, maana amemshikilia. Anajua ameinvest katika maisha ya Mwangi. Kufika hapa Mwangi amefika, kuna ile gharama amelipa. Tuko pamoja? Lipa gharama kwa sababu ya wengine, ndio usikie uchungu wa moyo ukiona mtu anataka kurudi nyuma. Amen. Ama ukisikia watu wanaongea kumhusu, unasikia uchungu, maana unajua nimeinvest katika maisha ya huyu mtu. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Jambo lingine ni katika Matthew 6, Matthew 6 and verse Matthew 5 verse number 8. Matthew 5 verse number 8. Matthew 5, Mathayo 5 mstari wake wa 8. Inasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. This year tunataka kumuona Mungu. Lazima tu make sure mioyo yetu iko safi. Takaza moyo wako. Linda moyo wako na uchafu. Linda moyo wako na dhambi. Linda moyo wako na mabaya. Wapendwa, hakuna kitu niliona kibaya duniani kama kumkosea Mungu. Bwana atukuzwe. I think mwezi uliopita, mwezi wa 11, Niliota nikiwa nime backslide. Mimi mnaona hapa. Bwana atukuzwe. Niliota mimi nikiwa nime backslide. Kama umeokoka na ushawahi ota kama mimi, mkono juu. Na usidanganye, ongea ukweli, ongea ukweli. Kaimuroe hatia. Mimi niliota nikiwa nime backslide, mkono wangu uko juu. Hallelujah. Mimi nikaota nikiwa nime backslide. Nikaona watu wanaongea ati vile ninakunywa pombe wakati huu mpaka wanashangaa. Bwana asifiwe. Halo. Na niliona tukiwa na ndugu mmoja ako hapa, tukiwa tume backslide, ndugu mmoja ako hapa, ako roho fulani, na tulikuwa tunafanya matabia na huko na yeye. Bwana asifiwe. Lakini nilisikia moyo umeumia. Nilikuwa nauliza watu watasema nini? Hii injili nimeihubiri miaka mingi sana. Kwa nini nikaiaibisha injili? Nikaambia watu, tafadhali msiongee mambo ya ulevi wangu. Ulevi sijafika kiwango hicho mnasema. Bwana atukuzwe. Sasa moyo wangu ukiwa umeumia mpaka nashindwa nakosa kwa kutembelea kwa sababu ya watu kunionyeshana. Yule ya bishop. Eh? Saa hiyo ninatembea vile shosho alikuwa anatembea. Unajua mimi nilipata shosho akiwa mlevi. Halo? Na kuongea maneno mazito na magumu. Mimi matusi nikikutusi unaweza lia siku 5. Unyamaze ya 6. Nilifunzwa matusi na maishosho. Matusi original. Ambia mwenzako original matusi. Nilifunzwa na shosho. Bwana atukuzwe. Lakini yale maneno yote yamekaliwa ndani yangu na nguvu za Mungu. Sio kwamba sijui kutukanana. Mwangi, naweza kukwambia kiodo. Eh? Kama ingine tuliambiana ya kwamba siku moja tuchongoane na vijana wengine. Alinichongoa mmoja tu, mmoja tu. Nisema kai. Nilichukua mawe. Kijana nilipeleka. Nani mchongoano mmoja? Bwana asifiwe. For that, hata mkiona tumeokoka wapendwa, kuna mambo tunajua ni vile amekaliwa na nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nilipokuwa katika hiyo ndoto, nikasikia kwamba nitajificha mahali watu wengine wapite. Kwenda kujificha, nikapata niko kwa kitanda. Niliamka nikasema, haleluya, nimeokoka. Nikaambia shetani yake, hata wewe unaweza nipangia hivyo? Bwana asifiwe. Nikakasirika sana kwa sababu ya shetani. Sasa vile nilikuwa nasikia moyo wangu, siwezi taka kusikia maishani. Siwezi taka kurudi nyuma. Wapendwa, wacha nikuambie, hata kama utasikia mtu amefanya dhambi, dada yetu Jane, na huyo mtu anamjua Mungu, jua ya kwamba ile vita iko ndani yake ni zaidi ya ile unaweza mpiga. Mimi vile nilikuwa ninasikia, singehitaji hata mtu aniambie jambo lingine, maana ndani yangu nilikuwa nimepigwa na dhambi zangu. Ninasikia kama dunia kama inaweza funguka niingie. Bwana atukuzwe. Naweza ingia na huko ndani. Kwa hivyo wapendwa, tushikiliane. Ambia mwenzako, shikilia mwenzako Bwana. Amen. Wakati tunaingia katika maombi, usinisahau. Wakati unaomba nikumbuke na mimi nikukumbuke. Tunamhitaji Mungu zote, lakini hatujakamilika. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana watamuona nani? Watamuona Mungu. Na hiyo ingine inasema verse 9, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi ni nini? Unapata mtu ushirika wake umetengana na Mungu, unampatanisha na Mungu tena, unamrudisha kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unapata mtu hana nguvu ya kwenda ushirika, waje kusema ya kwamba wacha wakae hivyo, na saa hiyo unajitia nguvu. Igotane shikare thĩ cerega kũrĩ.
Bwana asifiwe. Enda uvune, hiyo igota itakula hiyo yako. Afadhali umuite mwende nyote, ndio mugethe wote. Ambia mwenzako mwaka huu usiache mwenzako. Bwana asifiwe. Daudi alisema nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wacheni mwaka huu tuitane tuende nyumbani mwa Bwana. Mwaka huu tuitane tuende maombi. Mwaka huu tuitane tuende maushirika. Haleluya. Inua mkono mmoja, sema Jehova nisaidie. Mwaka huu nishikilie watu. Sema Jehova nisaidie. Mwaka huu niite watu waombe asubuhi. Niite watu twende kwa mlima, twende maushirika. Sema Jehova nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ulinde moyo wako, make sure ya kwamba moyo wako uko safi, maana utamuona Mungu. Every time ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, hata ukiomba maombi ni rahisi sana kujibiwa. But kuna wakati tunaombaga lakini unajua uko 50-50. Ha? Ambia mwenzako 50-50. Ujui kama itajibiwa ama haitajibiwa. Lakini there is time unakaanga na Mungu vizuri, Pastor Christine. Hata ukienda maombi unajua hii itajibiwa. But kuna wakati unajisikianga, leo hata Mungu akijibu ni huruma zake tu, ni rehema zake tu. But there is time mtu anajisikianga ya kwamba connection yangu na Mungu iko sawa. Praise the name of the Lord. Wacheni mwaka huu tuhakikishe ya kwamba ushirika wetu na Mungu utakuwa sawa. Bwana atukuzwe. Luka 1, Luka 1 mstari wake wa 39 inaongea kuhusu Elizabeth na Mary. Luka 1:39. Luka 1:39 inaongea kuhusu wanawake wawili ambao walikuwa wajawazito. Mwanamke mmoja anaitwa Mary alitokewa na malaika na akaambiwa ya kwamba atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atamzaa mwana, na akaambiwa ataitwa Yesu. Na hilo jambo likatendeka, akapata mimba, lakini kwa sababu hii mimba hata ilikuwa inamchanganya, akanyamaza kwanza. Praise the name of the Lord. Akanyamaza. Lakini malaika alimwambia hata Elizabeth your cousin, hata yeye Mungu ashamtembelea na yuko na mimba, na hata yeye atamzaa mwana ambaye atakuwa mnasiri wa Bwana. Kwa hivyo alipojua ya kwamba kuna mtu ambaye ako na mimba kama yeye, na mimba yake na mimba yake zote zimetokana na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bible inasema ya kwamba Mary akatoka kwake ama akatoka kwao akamtembelea Elizabeth. Bible inasema waliposalimiana, mtoto ambaye alikuwa ndani ya Mary, Bwana asifiwe. Haleluya. Na huyu alikuwa ndani ya Elizabeth. Halo. Bwana asifiwe. Ni vile tulikuwa tunasema ya kwamba mzee wa Ithaka, kuja hapa tena nikutumie. Pastor Ben atawe kuja, uko sawa. Geuka pande hii. We hauko sawa. We enda. Pastor Ben yako sawa. We kuja, we uko sawa. Kuja. Bwana asifiwe. Nataka sasa tumfanye Elizabeth na huyu mwingine tumfanye Mary. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anaweza Yesu. Anawe? Anawe? Praise the name of the Lord. And I thank God. Hawa wameoa kwa hii church. Mnaona wadada wale wanawako kwa hii church vile wanapikia haki wanaume. Kwa nini Jose usioe mwaka huu? Bwana asifiwe.
Wale ambao hawajaoa waoe na wale hawajaolewa wakubali kuolewa, na utukufu mrudie Bwana. Maana Pastor Ben nakujua kabla hujaanza kupikiwa na Jerry, nakujua kabla hujaanza kupikiwa na aha, hallelujah. And I thank God. Sasa huyu ni Elizabeth na huyu ni Mary, wote wamebeba. Na usiwahi kubali kufanya mwanamke hivyo, utatukanwa ile matusi ya shosho wetu. Mwanamke hata akiwa mjamzito atakagi kuangaliwa hapo, unapitisha macho, lakini usiwahi angalia. Wadugu ni nyinyi naambia. Halo? Wadugu. Ndio maana nimesema nitumie wadugu. Maana kama ningeita wadada wawili wako hivyo hapa, hata Sunday wangekuja church. Ma atige oka kanitha. Praise the name of the Lord. Sasa walipoenda kusalimiana, wakahagiana. Hallelujah. Amen. Wakati hagi tena. Amen. Katalia hapo. Sasa watoto walipoguzana, mnaona? Mnaona? Halo? Haka katoto kakainuka kakiwa kwa tumbo ya mama yake. Na haka kengine kakainuka. Tukapeana high five. Praise the name of the Lord. Mungu awabariki. Hallelujah. Bible inasema eti Mary akaambiwa na Elizabeth, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Praise the name of the Lord. Verse number 59, 59 or 56. Verse number 56 katika kitabu cha Luka 1 inasema ya kwamba wakati ambao Mary alisikia yale maneno ambayo Elizabeth ameongea, akamtukuza Bwana. Alafu kwa sababu alijua ya kwamba Elizabeth hata yeye ni Mungu amemtendea. Ni Mungu oka Pastor Ben, uka itumlikie na inywe. Kujeni tumalize. Namaliza neno. Si niliwaambia leo nafunza. Kuna mtu anabarikiwa aseme amen. Kuna mtu amechoka aseme haleluya. Oh, ni wawili tu. Tuvumilieni tutamaliza. Bwana asifiwe. Sasa tumesema huyu anaitwa nani? Lakini ni kwa leo. Kwa saa hii. Tukitoka hapa muite Elizabeth, ujue ni mwalimu, na walimu wanakuaga na viboko. Hata huyu alikuaga mwalimu, lakini leo ni accountant. Bwana asifiwe. Na by the way, wa Muheshi, ukisikia Muheshi anataka accountant, tuna yeye hapa. Amen. Huyu ni? Na huyu ni? Mary. Mary. Sasa Mary kuna maneno aliambiwa na Elizabeth, Bible inasema akayaweka ndani ya moyo wake. Na akaimba wimbo akamtukuza Bwana. Akamuinua Mungu sana, maana vile malaika alimwambia, unajua malaika alikuwa ametoka heaven, lakini amepatana na mwanadamu duniani, amemkonfirmia kile malaika alisema. Tuko pamoja? Yaani unaota ndoto alafu unapatana na mtu naye anakuambia alionyeshwa na Mungu akiwa ametenda vile uliota. Hiyo inaitagwa confirmation. Mungu aliongea from heaven, lakini kumekuwa na confirmation. Sasa wakati ambao Mary alikonfirmiwa ya kwamba ni kweli vile Mungu alisema ni kweli, akasema ya kwamba atakaa kwa Elizabeth 3 months. Ndivyo Bible inasema. Simuende, endeni kwa Elizabeth. Wameenda na wote wamebariki, kila mtu amebe nimokwaria, kila mtu ame nini nini. Mnasemaga mtoto kweli amebeba nini? Mimba. Kila mtu simsimame waone. Mtaona, yeah. Praise God. Lakini wameenda kukaa pamoja kwa sababu ya nini? Huyu kile anaweza ongea ni juu ya vile Mungu alimwambia Na amekuwa mwaminifu na ametenda. Naye huyu anasema pia, hata mimi wakati Mungu aliongea sikuwa naona kama inawezekana, maana nilikuwa virgin Mary. Haleluya. Na nikaambiwa nitapata, nilichanganyikiwa, but leo Mungu amenitendea. Kwa hivyo huyu anaongea kuhusu Mungu na matendo yake, na huyu anaongea pia kuhusu Mungu na matendo yake. Maana naye Elizabeth huyu alikuwa amegojea mtoto miaka mingi sana mpaka aka give up na akasema sasa Mungu, wacha hiyo ikae, wacha ni move on. Sasa alikuwa naambia Mary, mimi sikuwa ninafikiria aki naweza pata mtoto. Guy. Mpaka anaguza miwa anasema, Ngai ti mwega, nduhutie. Ngai ti mwega. Siwambie Mary. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu wawili wanashuhudiana matendo ya Bwana. Mwaka wa 2023 tembea na watu wataongea kuhusu Mungu. Hallelujah. Tembea na mtu ambaye ana ushuhuda, na wewe pia una ushuhuda. Mtu ambaye ana mimba ya roho na huyu mwingine tena ana mimba. Ah, hallelujah. Hallelujah. Wakati ambao Elizabeth, praise the name of the Lord. Wakati ambao Elizabeth alipata mimba, maana yeye alipata mbele ya Mary. Bwana atukuzwe. Mary alimpata akiwa na mimba ya miezi kadhaa. Praise the name of the Lord. Ili mnanyita andũ a Ngai. Hello. Yeye ndiye alikuwa anasaidia Mary kuja kumuonyesha mpaka vile anavaa kutembea. Wewe uliona vile Jerry alikuwa anatembea, tembea vile alikuwa anatembea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu hawawezi wakamalizana, wako ndio wasaidiane, maana huyu ako na experience lakini huyu hana experience. Kwa hivyo huyu ako ndio asaidie huyu. Wakati mwingine Mary anatembea anaenda kufanya hivi, anaambiwa na Elizabeth, we mtu akiwa na mimba unapeleka mguu pole pole, wacha kutembea carelessly. Hello? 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 Hebu ambia mwenzako tembea na aliye na mimba. Praise the name of the Lord. Sasa Elizabeth alimsaidia sana Mary kujua vile anafaa kufanya, kujua vile anafaa kukula. Saa zingine Mary anaenda kwa kitanda, anaenda kujirusha hivi, anaambiwa na Elizabeth, we. Mtu akiwa na mimba unalala kwa adabu. Praise the name of the Lord. Unakaa chini kwanza, unalala hivi kwanza, unalala hivi kwanza, huwezi lala hivi Mary. Bwana asifiwe. Maana akilala hivi atafinya nini? Kumbe mnajua. Praise the name of the Lord. Sasa Mary alipata msaada mkubwa na akili nyingi sana kwa sababu ya Elizabeth. Mwaka wa 2023 tembea na mtu atakaye kusaidia. Praise the name of the Lord. Ili kile Mungu ameweka ndani yako kiweze kuwa protected, kilindwe mpaka kitokee kama vile Mungu alivyosema. Sema yes! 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 Wakati mwingine Mary aliamka akiwa na mamudi mabaya. Hata hataki kuongea Mary. Lakini Elizabeth anajua sio shetani, ni haka kanaleta shida. Wakati mwingine Mary anaongea anasemaga ya kwamba mimi sitakagi kuona na fulani, namchukia. Elizabeth anajua sio Mary, Ni haka. Praise the name of the Lord. Maana mtu akiwa mjamzito ana matabia mingi. Halafu anakuwaga na mamud. Haleluya. Saa zingine anataka hiki, hataki. Saa zingine anataka hii, hataki. Amen. Unajua mimi niko na mke. Bwana asifiwe. Zingine ananiitisha mutugo, namletea madathi. Mpaka unashindwa. Miguu ya kuku, miguu, miguu, miguu. Sio kuku, miguu. Kutoka hapa mpaka hapa. Ati ndio anasikia miguu. Halo? Mtu akiwa na mimba. Hey! Lakini sasa Mary alikuweko ili asaidiwe na nani? Na Elizabeth. Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono wako, sema Mungu nipe Elizabeth. Sema mwaka wa 2023 nipe Elizabeth. Nipe Elizabeth atakaye nisaidia. Inua mkono vizuri. Mi semi uniulize, inua mkono vizuri juu ya kichwa. Sema in the name of Jesus, nipe Elizabeth. Jehova, nipe Elizabeth atakaye nisaidia kwa safari yangu, safari ya imani, safari ya maisha, safari ya wokovu, safari ya biashara. Nahitaji Elizabeth. Pe Yesu makofi mazuri. Mary and Elizabeth waliangaliana, waliobeana, walishikiliana mpaka huyu akampata John, Yohana Mbatizaji, naye huyu akamzaa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na wakati Yohana alizaliwa akaingia kwa ministry. Wakati Jesus tena alizaliwa akaingia kwa ministry. Kwa hivyo wao wako katika ministry ama wako katika umoja na wako katika ndani ya roho na wako katika mwongozo mmoja wa kiungu, na watoto wao pia wakafuata hiyo njia. Praise the name of the Lord. Naomba ya kwamba chochote utakachopata mwaka huu kisikutenganishe na Mungu. Kisikutenganishe na Mungu. Hallelujah! Wakati John alipatikana na Jesus, wote walikutana kwa safari ya imani. Irathimo cianyu iromũtindĩka kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe mwĩnakĩo kĩromũtindĩka kwa Ngai, na Ngai aroriĩra kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ wanyu. Mungu alinde kile ameweka ndani yenu, shetani asiwahi kichezea. In the name of Jesus. Sema glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Leo Mary coka gwaku mieri 3 nĩ yathira. Pigieni Mary makofi mazuri. Alirudi after 3 months, lakini alirudi akiwa na knowledge yote, alirudi akiwa na ushauri wa kumsaidia katika hiyo safari ilikuwa imebaki. Na hata wakati wa kujifungua alipata ukiwa mzuri rahisi, kwa sababu alikuwa mtu ambaye amepewa mashauri mazuri. Mungu akupatanishe na nani? Yeah? Usema kwa sauti. Ya, ndio akusaidie mpaka ufike mahali unaenda. Inamisha uso wako ujiombee. Sitafuza tena, wacha nifikishe hapo. Hata kama sikumaliza, masaa yangu haikubali. Inamisha uso wako ujiombee. Mwambie Mungu akupatie Elizabeth na akusaidie kuwa na moyo safi. Akusaidie kuwa na moyo safi ili umuone Bwana katika maisha yako. Bwana wa majeshi na mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu ya siku njema ya leo.
Asante kwa wapendwa hawa, nimewafunza kwa undani sana. Nimewatumia watumishi wako Pastor Ben na Pastor Nicholas Jehova, ili watu hao waelewe zaidi vile ninavyosema. Bwana wa mbinguni, nimetumia Bwana wa mbinguni Mr. Waithaka na nimetumia Mr. Mwangi, watumishi wako Bwana wa mabwana, ili watu waelewe jinsi ya kushikiliana. Ninaomba mchana wa leo, saidia watu wako pamoja na mimi, ili tuifanye kazi yako vizuri, tuifanye kazi yako ipasavyo, tushikiliane Bwana, tutiane nguvu Jehova, kila mtu asimame na yule mwingine kwa sababu ya rehema na huruma zako. Ninaomba utupatie Elizabeth atakayekuwa na testimony, aliyeona mkono wako kama vile Mary alivyouona. Baba, watu ambao tutakutana mwaka huu wasiturudishe nyuma, waongee kuhusu matendo yako, waongee kuhusu nguvu zako, waongee kuhusu anointing, waongee kuhusu power, waongee kuhusu miracles, in the mighty name of Jesus. Father Lord, I thank you. Father Lord, I thank you. Kwani mliacha